Unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao tunaendelea nao, bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na nani? Na Mungu wao. Sawa eh? Tuliona, niliweza kueleza haya mambo nikasema hivi, hakuna wokovu wowote unaweza ukatoka nje ya taifa la Israeli. Hakuna wokovu wowote unaweza ukatoka nje ya taifa la Israeli. Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, hakuna wokovu utakaopatikana kwa watu wa mataifa pasipo kurudi kwenye msingi wa michoro ya Mungu. Hakuna wokovu. Kwa nini nasema hivi? Niliwaambia Mungu alitumia taifa moja la Kiebrania au taifa la Israeli kuchora mahesabu ya ukombozi kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote kwa hayo mataifa. Baada ya injili kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye hayo mataifa, hawapasi kuongeza wala kupunguza, wanapaswa kurejea katika michoro vile vile kama Mungu alivyoiweka. Wakiongeza au wakipunguza, kitakachofuata ni jehanamu ya moto. Mnanipata wateule? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hakuna wokovu wowote unaweza ukakamilishwa kwa watu wa mataifa pasipokuwa na kitu kinachoitwa taifa la nini? Taifa la Israeli. Na ndio maana nikasema katika moja ya hizi jumbe nilieleza wazi kabisa. Ndio maana kabla ya unyakuo wa kanisa ilibidi kwanza Israeli warudi nchini mwao ili kanisa la mataifa liweze kuondoka. Kwa nini? Ukombozi wetu uko ndani ya nini? Ndani ya Israeli. Mnanielewa wateule? Ndio maana somo linahusu bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa na nani? Na Mungu wao. Mnanipata vizuri? Kwa hiyo hakuna wokovu kwa mataifa pasipo Israeli. Ndio maana ilibidi Mungu kwanza atimize maandiko yake kama alivyotabiri kwamba katika siku za mwisho Waebrania watarudi nchini mwao. Na nilieleza walirudi mwaka 1946 wakateka mji mmoja unaitwa Tel Aviv ambao uko upande wa magharibi mwa Yerusalemu ya sasa. Mnanipata vizuri? Wakaiteka Tel Aviv wakaweka makao makuu yao ya muda. Mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ikairidhia Israeli kuwa taifa. Kutoka mwaka 1948 mpaka mwaka 2018, wastani wa miaka 70, Israeli ikahamisha makao makuu yake kutoka Tel Aviv kwenda Yerusalemu. Kwa nini haya mahesabu yanatokea? Lazima Israeli kwanza iwepo. Na Israeli inayowepo ni ipi? Mnanipata vizuri? Ni ile Israeli ya Mfalme Daudi. Na Israeli ya Mfalme Daudi ni ipi? Ni ile ambayo alitoka Hebron akaenda Yerusalemu. Ndio nataka niingie hapo ili wageni wale waweze kulipata kabla sijaendelea. Niliwaambia hivi, ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa ngapi? Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 10, sawa? Niliwaambia kuna tukio moja mashuhuri sana ambalo Yesu alilitumia kuchora mahesabu yake kutoka kwenye Agano la Kale. Na mahesabu haya yalichorwa kuelezea mambo ya siku za mwisho. Niliwaambia kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Samuel, sawa? Wengi wenu mnamjua, moja kati ya manabii mashuhuri sana. Sawa? Moja kati ya manabii mashuhuri sana ambaye alianza huduma yake akiwa mtoto mdogo kabisa. Na nilipata vizuri. Huyu Samuel ambaye tunazungumza habari zake, kulikuwa na mtu wa pili anaitwa Sauli. Anaitwa nani? Sauli. Huyu Sauli alikuwa mfalme. Alikuwa mfalme wa Israeli. Watu mnanipata vizuri? Huyu alikuwa nabii wa Bwana. Huyu alikuwa nani? Mfalme. Sasa kilichotokea, Mungu alimkasirikia Sauli.
Akaurarua ufalme wake. Ndiko anamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Kwa sababu mimi nimemkataa. Toka sasa nenda Bethlehem. Kuna mji uliitwa nini? Bethlehem. Huyu mji alikuwa anaishi mzee Yese. Sawa? Na Yese alikuwa na watoto 7. Watoto wangapi? Umenipata vizuri hapo? Akamwambia toka nenda katika nyumba ya Yese, nitakuonyesha yule ambaye utakayemtia mafuta. Dhabihu ikaandaliwa, sawa? Dhabihu ilipoandaliwa, mzee Yese anapitisha watoto wake mashuhuri. Akampitisha mtoto wa kwanza, hakuonekana kuwa mfalme. Akapita wa pili, hakuonekana nani? Mfalme. Akapita wa tatu, hakuonekana mfalme. Akapita wa nne, hakuonekana mfalme. Akapita wa tano, hakuonekana mfalme. Akapita wa sita, hakuonekana nani? Alipita wa saba, hakuonekana nani? Mfalme. Mungu hakuchagua hao saba. Ndiko nabii wa Bwana Samuel anamuuliza mzee Yese Bethlehem, kwani watoto wako wote wako hapa? Akasema yuko mmoja amesalia. Huyu aliyesalia alikuwa wangapi? Wanane. Huyu aliitwa Daudi. Aliitwa nani? Daudi. Akasema yuko mmoja amesalia. Akamwambia hapa tutakula mpaka huyu mtu aletwe. Akafuatwa huyu huko ambako alikokuwa, kwa sababu alikuwa ni mchungi huyu. Alikuwa anajua tu namna ya kulinda kondoo, hajui kitu kingine. Anajua mifugo ya baba yake ilindwe. Anapigana na simba na dubu, sawa, na wanyama wengine wakali. Umepata vizuri? Daudi anakuja kwenye kile kikao. Umepata vizuri? Kwa leo unaweza kusema kikao cha kuwekwa wakfu. Kwa wanasiasa wanasema kikao cha kuwekwa nini? Cha kuapishwa. Umepata vizuri? Daudi anakuja mtu wa 8. Ndiko Mungu anamwambia Samuel, mtie huyu mafuta kwa sababu huyu ndiye. Daudi akatiwa mafuta. Nikamwambia hivi, Daudi alipotiwa mafuta kulikuwa na mahesabu ya namba 4. Niliwaambia katika taifa la Israeli kuna mambo haya yafuatayo au majina yafuatayo. Kuna mtu anaitwa nani? Ibrahim. Wa pili anaitwa nani? Isaka. Wa tatu anaitwa nani? Yakobo. Sawa? Yakobo akamzaa Yuda. Maandiko yanasema Yuda na ndugu zake. Kwa nini inaandikwa kwenye Biblia? Kwa sababu Yuda na ndugu zake walitengeneza taifa la Israeli. Watu mnaelewa? Shika hao wanne, sawa? Kuna mahesabu yanakuja hapo katika Ufunuo. Sawa? Sasa ukichukua 4 ya Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda, ukajumlisha na 8 ya Daudi, sawa, unapata ngapi? Mmenielewa vizuri hapo? Kwa nini Yuda na ndugu zake? Yuda alipotokea alikuwa na watu wangapi? Kwa sababu wao wanatengeneza taifa. Niliwaambia taifa la Israeli ni taifa la mraba, ndio maana jumbe unaitwa bendera ya Israeli, ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wote wakiwa pamoja na Mungu wao. Na huu mraba unaozungumza ndio ule mji ujao, mji wa Yerusalemu. Na tutauona katika mahesabu ili ulipate vizuri. Umenipata vizuri? Ulipate vizuri. Sasa angalia, huyu anakaa hapa Daudi. Na niliwaambia Daudi ulikuwa ni mchoro wa Kristo kwa njia ya maumbo. Niliwaambia agano la kale ilikuwa ni agano la maumbo. Mungu alikuwa anatumia lugha ya maumbo kufunua siri zake za roho. Agano Jipya ni agano la ufunuo wa roho kutoka kwenye maumbo, ambako kwenye agano jipya hatupaswi kuongeza chochote. Tunachopasa ni kurejea kwenye michoro ya manabii wa agano la kale na kuleta tafsiri. Kwa lugha nyingine, Bwana leo alikuwa ananiambia, akaniambia agano la kale ni mfano wa mzani. So unajua mzani? Mzani una jiwe. Kwa hiyo ukiweka jiwe la kilo 1, lazima utuwekee kitu cha kilo 1 ili mzani ufanye nini? Ubalance. Akaniambia hivi, agano la kale ukiona kuna jambo liko kwenye agano la kale alafu tafsiri yake hailetwe kwenye ufunuo wa roho na ule mzani au balance, ujue hiyo bila shaka hapo ni Ibilisi kapenya. Akaniambia wazo langu lolote nililolichora kutoka kwenye maumbo ni lazima lifunuliwe katika ufunuo wa roho pasipo kuondosha chochote katika tafsiri, ili ulipate katika mahesabu. Ndio maana unaona Daudi anachora katika mahesabu, alafu nitakutoa huku kwenye huu mzani nikupeleke kwenye nini? Kipimo halisi. Kwa sababu aliniambia agano la kale ni agano la mzani, agano jipya akaniambia ni agano la uzito.
Agano la nini? La uzito. Yaani lile jiwe ukiliweka huku lazima lipate uzito unaofanana. Ukitupunguzia huko tutajua ife. Kwa sasa hatuhangaiki na mengi, tutachukua tu tap, tutaipima katika mahesabu. Tukitazama tunaangalia mwanzo, tunatazama tunaangalia mwisho. Tunaona hapa katikati kuna ujanja ujanja. Wale wanaibaiba mizani, wala wana kitu wanakiweka pale katikati pale ili kufanya udanganyifu. Ukiweka tutajua kwamba huyu ni uongo. Bila shaka ni uongo. Sasa huyu Daudi huyu hapa nawachorea katika mahesabu. Daudi amezungukwa na nani? Na Ibrahim. Moja kati ya watu mashuhuri, Mzee Ibrahim. Mzee nani? Moja kati ya watu mashuhuri sana. Mzee Ibrahim huyu hapa. Hapa anazungukwa na nani? Na Isaka. Hapa anazungukwa na nani? Na Yakobo. Na hapa anazungukwa na nani? Yuda na ndugu zake kutengeneza taifa. Mnanielewa teule? Ndiko utaelewa kwa nini 4 na 8 inapata 12 na kwa nini taifa la Israeli lina wazee 12. Kwani Yakobo alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto 14. Alikuwa na watoto wangapi? Kwa nini 12? Why 12? Kuna siri iko imefichwa ya ufalme. Sawa? Kwa hiyo unaona hii 12 ni mahesabu ya kiroho. Sasa huyu ni Daudi, ana 4 na yeye mwenyewe ni wangapi? Utapata ngapi? Na niliwaambia namba 12 ni namba ya mraba, ambao marefu yake na mapana yake ni sawa, na marefu yake lazima huku yawe 3, huku ngapi? 3, huku ngapi? 3 na huku ngapi? Kwa sababu ukiongeza tu utaleta hesabu isiyo sahihi katika ufalme. Na bila shaka hiyo namba itakuwa ni namba ya Ibilisi. Lazima iwe hivyo katika mahesabu. Kwa nini? 3 mara 4. 3 mara 4 unapata ngapi? Unaona hii? Lazima upate huu mzania hapa. Daudi anatokea. Sawa? Anatiwa mafuta, ana 4 na ngapi? Na namba 8. Watu wewe mnanielewa vizuri? Daudi anatiwa mafuta kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16. Daudi anatiwa mafuta, lakini Sauli bado ni mfalme. Kukatokea na mgogoro mkubwa kati ya Sauli na Samueli. Amini, Sauli na Daudi. Kilichotokea, Daudi akakimbilia mji mmoja unaitwa Hebron. Unaitwa wapi? Daudi akakimbilia mji unaitwa Hebron. Mji unaitwa nini? Hebron. Ambao kwa leo Hebron, hau hata kwenye ramani ya zamani, mji huu ulikuwa ni mji uko nyikani. Uko wapi? Ni ulikuwa upande wa kusini mashariki mwa Israeli ya sasa, yani Yerusalemu ya sasa. Kusini mashariki. Kwa hiyo Daudi alichokifanya akakimbia. Kumbuka Bethlehemu ulikuwa ni mji mdogo wa Yerusalemu, sawa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema akakimbia Yerusalemu akaenda wapi? Hebron. Watu wengi mnanielewa vizuri? Twende vizuri ulipate katika mahesabu. Sasa wakati anakimbia kwenda Hebron, maandiko yanasema Daudi alitawala miaka 7 Hebron. Miaka mingapi? Miaka 7 Hebron. Baada ya miaka 7 Sauli akafa. Sauli akafanyaje? Akafa. Sauli alipokufa, maandiko yanasema hivi, wazee wa Israeli, yale makabila 12 ya Israeli, wote wakapatana. Ikabidi hao wazee wamfuate Daudi Hebron, kwa sababu taifa halina mfalme. Wazee 12 wanamfuata nani? Wanamfuata Daudi. Wateule mnaelewa? Daudi mwenye ngapi? Mwenye 4 na ngapi? Na namba 8 ngapi hiyo? Sasa niwaulize, 12 hii ya Daudi kujumlisha na 12 ya wazee unapata ngapi? Kasome Ufunuo sura ya 4. Yohana anasema aliwaona wazee 20 na wamemzunguka mmoja ameketi kwenye kile kiti cha enzi, ambapo mchoro wake ulichorwa kutoka kwenye Agano la Kale. Hapo anazungumza habari za Yesu kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye lugha ya ufunuo wa Roho kwenye Agano Jipya. Twende taratibu ulipate vizuri, kwa sababu kuna vitu nataka nivilete ulipate mahesabu lisikupite. Ulipata vizuri? Hizi ni tunaita prophetic mathematics au biblical mathematics.
au unaweza kuita spiritual mathematics. Namba hizi namna zinavyotoka na mahesabu na hizi location zote ambazo tunaziweka hapa, sikuzipata kwa akili, bali zilikuja kwa njia ya ufunuo. Na nazungumza na mataifa ya ulimwengu leo, wasiongeze chochote wala wasipunguze chochote. Location hizi zikae kama zilivyo kwa mhubiri yoyote mahali kokote duniani, asiongeze wala asipunguze. Sasa ni mahesabu ya roho, hayatokani na akili ya mwanadamu. Twende fungua nyingine. Tunataka tumpate huyu Daudi vizuri ili tuione ile bendera yenyewe na mahesabu namna ilivyokaa. Sawa eh? Sasa nikamwambia sawa, pasipo shaka yote Daudi anatokea. Daudi ana namba ngapi? 4 na ngapi? Ambayo ni mraba tayari. Wazee 12 wanamfuata nani? Daudi. 12 kujumlisha 12 unapata ngapi? 24. Anazungukwa Daudi pale. Sawa eh? Alipozungukwa wazee wanamwambia hatuna mfalme mwingine tena. Kumbuka hapa ni Hebron. Miaka mingapi? 7. Bwana akaniambia miaka 7 ya Hebron ni nyakati saba za injili ya mataifa, ambao hasa leo tuliko hapa ni nyakati ya 7 ya kanisa. Mlipata? Twende vizuri ulipate wakati nataka kuweka kipengele kingine. Sawa eh? Ukisoma Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, wazee hao walimfuata Daudi Hebron, wakamwambia hatuna mfalme, bali wewe unastahili kuwa mfalme. Maandiko yanasema wakapatana naye, alafu wakamtia mafuta Daudi kuwa mfalme. Baada ya hapo Daudi anatolewa Hebron, anapelekwa wapi? Anapelekwa Yerusalemu. Watu mnanipata vizuri? Anatoka Hebron anaenda wapi? Yerusalemu. Shika vizuri sana. Kumbuka huku ametawala miaka mingapi? Miaka 7. Maandiko yanasema Yerusalemu alitawala miaka mingapi? 33. Sawa eh? 7 na 33 utapata miaka mingapi? 40 ya utawala nani? Utawala wa Daudi. Namba 40 kinabii inaitwa namba ya kizazi. Siku yake mtaielewa huko mbele katika mahesabu. Ni namba ya kizazi, imefungwa katika mahesabu. Ndio unaona Musa alifunga siku 40, sawa eh? Baadaye walipovunja lile agano akafunga tena siku 40. Ulipata vizuri? Yesu anakuja anafunga siku ngapi? 40. Ni namba maalum ya kizazi. Na hii namba 40 hii unaiona hapa, hii iliyofungwa hapa. Hii hapa ni utawala wa miaka 1000 unaokuja. Ni namba 40 hii. Hii ni nyakati 7 za kanisa. Umelipata vizuri? Umelipata vizuri? Twende taratibu utalipata. Sasa angalia. Niliwaambia Hebron miaka 7 sawa sana nyakati ngapi? 7 za mataifa. Bwana akaniambia hivi, nyakati 7 za mataifa, ujumbe wa mwisho duniani ni ujumbe kama Daudi alivyotiwa mafuta, kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa ngapi? Wa 8. Ukajumlisha na ule mraba, sawa? Ile 4 unapata ngapi? 12. Akaniambia ujumbe wa mwisho wa kanisa ni mfano wa Daudi kutiwa mafuta ili Yesu akatawale mchini Yerusalemu katika utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo akaniambia ilibidi kwanza Israeli warudi nchini mwao, alafu bendera itangazwe Yerusalemu, alafu ndiko Yesu aachie ujumbe wa 8 wa kanisa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Kama ilivyotokea wakati wa Daudi, ndivyo inavyotokea leo katika injili ya mataifa. Twende taratibu tutalipata katika mahesabu. Mlipata vizuri? Fungua nyingine. Twende taratibu ulipata katika mahesabu ya kiroho, ili unapokwenda kufanya utafiti wa kiroho kwa Bwana utalielewa katika ufunuo wa roho. Sasa angalia, tunazungumza habari za Daudi wa kiroho, amini wa kimaumbo, kwenda kwenye Daudi wa kiroho. Daudi wa kiroho ni Yesu. Nimepata vizuri. Mwamba mashuhuri Yesu. Mungu mashuhuri sana. Sawa eh? Sasa angalia hapa. Daudi anatokea kwenye 4 na ngapi? 8, lakini anatawala miaka mingapi? 7 Hebron. Sawa eh? Alafu 33 anatokea Yerusalemu. Mlipata vizuri hapa? Mnaelewa vizuri hapa? Nikamwambia ujumbe wa kanisa katika injili ya mataifa sawa sawa na Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ngapi? Niliwaambia kuna makanisa 7 yanatajwa, na hizi ni nyakati 7 za kanisa. Mungu alitumia lugha ya maumbo kuelezea yale makanisa ya Efeso, Smyrna, Kanisa la Pergamo, Tiatira, kanisa la Sardi, Philadelphia pamoja na kanisa la Laodikia. Yalikuwa ni makanisa ambayo eneo kubwa lilikuwa ni Uturuki ya sasa, na kidogo sana ilikuwa ndani ya Ugiriki ya sasa. Umenipata vizuri? Lakini eneo kubwa ilikuwa ni Uturuki ya sasa. Yalikuwa ni miji ambayo Mungu alitumia kutengeneza tabia za nyakati saba za kanisa, ambayo leo tuko kwenye wakati wa saba unaitwa wakati wa kanisa la Laodikia, ambayo ni kanisa la mwisho, ambayo bila shaka hakuna nyakati nyingine itakayotokea, kwa sababu kanisa lazima liondoke. Sasa wakati tuko kwenye nyakati ya saba ya kanisa, ni lazima Yesu aachie ujumbe wa ngapi? Kuleta mahesabu yale ya miaka 7 ya April akiwa na namba ngapi? Namba 8. Ndio maana unaona Daudi yule alipotokea alikuwa na 4 na ngapi? Lakini akakaa kwenye 7. Akatoka kwenye 7 na 4 ngapi? 33. Umeipata vizuri hapo. Leo tuko kwenye wakati wa 7, Yesu anaachia ujumbe wa ngapi? Wa 8 wa kanisa. Na 8 hii ukijumlisha na 4, wenye uhai wa 4, sawa sawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwenye uhai wa kwanza mfano wa simba, mwenye uhai wa pili mfano wa ndama, mwenye uhai wa tatu mfano wa mwanadamu, mwenye uhai wa nne mfano wa nini? Wa tai. Au unaweza kusema hivi, simba ni sawa sawa na Mathayo mtakatifu, ndama sawa sawa na Luka, amini Marko mtakatifu. Naelewa vizuri? Mwanadamu sawa sawa na Luka mtakatifu, tai ni sawa sawa na Yohana mtakatifu. Ndio maana huwa naeleza wanatheolojia wengi hawaelewi kwa nini Yesu aliandikiwa vitabu vinne. Wale ni wenye uhai wanne walimzunguka Yesu, Mungu mmoja mashuhuri. Wateule mnanielewa vizuri hapo? Sasa lazima ujumbe wa 8 wa kanisa ukijumlisha na Mathayo, Marko, Luka na Yohana walioshuhudia ule msingi halisi wa kanisa, ukitoka katika ufunuo, kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho, ambako Yesu mwenyewe ndiye alikuwa huo msingi. Hao wanne ukijumlisha hapa unapata ngapi? Hiyo ya Daudi 4 na 8 ya Daudi kwa 7, na huku ni 4 na 8 kwa 7. Kanisa lazima liondoke hapa, lazima tuondoke hapa. Sasa unaona sasa mzani tunaotoa kwenye mzani wa Agano la Kale tunamleta kwenye nini? Kwenye uzito. Unaona uzito unakubaliana katika mahesabu. Wateule mnanipata vizuri? Twende taratibu, kuna point nataka ilete hapo ulipate vizuri kuelekea ufunuo huu mashuhuri wa Yesu. Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ndio maana unaona tunaleta mahesabu ya mraba. Kwa wale wageni unataka kupata ulipate kidogo wakati unaleta kwenye mahesabu. Kwa nini Yesu alipotokea? Huyu ni Yesu mashuhuri. Kwa nini alikuwa na Mathayo mtakatifu? Kwa nini alikuwa na Marko mtakatifu? Kwa nini alikuwa na Luka mtakatifu? Na kwa nini alikuwa na Yohana nani? Wanatheolojia wanafikiri uandishi wa hao waliandika kama mawaidha, yaani kwamba mtu aliamua tu akaamua kujiandikia. Hizi ni siri zimefichwa. Hizi ni engo 4 za ule mraba ufalme. Na hizo location anazoziweka mtu yeyote duniani kokote, mhubiri yeyote asiziondoe wala asiziongeze, aziache kama zilivyo. Ni Roho aliziweka. Sasa hazitokani na akili, bali zinatokana na ufunuo wa Roho. Mnanielewa vizuri hapo? Sasa hizi jumbe zinaachiliwa kwenda dunia nzima, na tutazitafsiri kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha mbalimbali za dunia. Sasa Yesu aliniambia jumbe hizi zirekodi kwa ajili ya mahitaji ya bibi harusi wa siku za mwisho. Mnapata vizuri? Sasa angalia huyu Yesu anatokea kwenye Agano Jipya, anazungukwa na wenye wao ngapi? Katikati yuko mmoja, wako watatu. Umeipata vizuri? Sasa nataka kumuona huyo katika mahesabu kwa wale wageni ili muweze kulipata. Hebu nipe nyingine. Niliwaambia hivi, moja kati ya manabii mashuhuri sana anaitwa nani? Anaitwa Musa. Mnafahamu hilo? Anaitwa nani? Musa. Musa ni moja kati ya manabii mashuhuri sana wa Mungu. Huyu ni nani? Ni Musa. Niliwaambia Musa aliandika vitabu vingapi? Kinabii namba 5 inaitwa namba ya neema. Namba ya nini? Namba ya neema. Namba 5, namba ya neema. Sasa Musa aliandika kitabu cha Mwanzo, akaandika kitabu cha Kutoka, akaandika kitabu cha Mambo ya Walawi, akaandika kitabu cha Hesabu na kitabu cha Roho. Wanatheolojia wanafikiri kitabu cha Ayubu kiliandikwa na nani? Na Musa. Wamelikosa. Musa aliandika vitabu vitano tu. Vitano.
Tu. Na kwa nini yeye alileta msingi wa kanisa kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho? Niwaambie, unachora ule mraba kwa wale wageni mlipate. Hapa katikati weka kitabu cha Mwanzo. Weka hapa kitabu cha Mwanzo. Na huyu Mwanzo ni nani? Rudi Yohana Mtakatifu 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa nani? Mungu. Mwanzo hapa ni nani? Sasa huyu Mungu anahitajwa hapa ni nani? Nenda Ufunuo 1:8. Yesu anawaambia mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nilioko, niliokuwako na nitakuja, mwenye enzi. Ufunuo 1:17 anawaambia mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nilikuwa nimekufa, sasa ni hai hata milele. Umepata vizuri? Kwa pasipo shaka yote, mwanzo huyu ni Yesu, mchora mafumbo na mahesabu yake. Niliwaambia hivi, ukishaweka kitabu chako cha Mwanzo, kitabu kitakachofuata weka mkono huu wa kuume wa mraba wako. Andika hapa kitabu cha nini? Cha Kutoka. Weka hapa. Na hii Kutoka hii ndio Mathayo. Yaani hii Kutoka ni Agano la Kale. Kutoka ya Agano Jipya ni Mathayo Mtakatifu. Ndio vizuri hapa. Sawa? Hapa inaitwa nini? Mambo ya nini? Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ya Agano la Kale, mambo ya Walawi ya Agano Jipya ni Marko Mtakatifu. Twende taratibu tutalipata. Kitakachofuata kinaitwa nini? Hesabu. Hesabu ni Agano la Kale, Agano Jipya, hesabu ya Agano Jipya ni Luka Mtakatifu. Na hapa ni Torati ya Musa. Torati ni Agano la Kale. Sawa? Torati ya Agano Jipya ni Yohana Mtakatifu. Pasipo shaka yoyote utaona wenye uhai wanne wamemzunguka nani? Aliye mwanzo. Kwa njia ya vitabu. Yesu anatokea, anaandikiwa na vitabu vingapi? Akiwa yeye ndiye mwanzo. Ndio maana ukisoma Ufunuo 1:8 anamwambia mimi ni mwanzo na mwisho. Ulitakiwa kujua tu pale mwanzo nani alikuwepo. Wateule mnanielewa swali hapo? Ni mahesabu ya kiroho kuelekea siku hizi za mwisho. Wateule mnanipata vizuri? Kwa unamwona sasa kwenye Agano Jipya, unamwona Yesu mashuhuri huyu. Anatokea, ni lazima yajibu maandiko kama ilivyowekwa. Kwa sababu Yesu alichokifanya katika mahesabu yake yote, alichokifanya aliyajibu maandiko yote yaliyoandikiwa. Na mpaka sasa anaendelea kuyajibu. Kama alivyoandikiwa ndivyo anavyoyajibu katika mahesabu. Umenipata vizuri? Niwaambie hivi, Yesu huyu mashuhuri anatokea kwenye 4 na ngapi? 8. Umenipata vizuri? Anatokea kwenye 4 na ngapi? Namba 4 kwa ngapi? Kwa 8. Niliwaambia hivi, amezungukwa na Marko, amini Mathayo Mtakatifu, Marko Mtakatifu, Luka Mtakatifu na Yohana Mtakatifu. 4 unajumlisha na ujumbe wa 8 wa kanisa kuelekea siku za mwisho. Niliwaambia hivi, kanisa la mataifa, mjumbe wa kwanza wa kanisa la mataifa aliitwa Paulo. Yeye anasimama katika kanisa la Efeso. Umeelewa vizuri? Inaaminika kuanzia mwaka wa 53 mpaka mwaka 170. Ujumbe wake ulikomea hapa. Akainuka mjumbe wa pili anaitwa Ireneo. Ireneo yeye alisimama kwenye kanisa la Smyrna. Inaaminika ni mwaka wa 170 mpaka mwaka 312. Watu mnanielewa vizuri? Ujumbe wake ukakomea hapa. Na hili ilikuwa ni kanisa la Smyrna. Twende taratibu mlipata katika mahesabu. Haya. Mtu wa tatu au kipindi cha tatu au mtu wa tatu au mjumbe wa tatu wa kanisa aliitwa Martin. Martin. Huyo alitokea kwenye kanisa la Pergamo mwaka wa 312 mpaka mwaka 606. Sawa eh? Twende taratibu vizuri. Twende haraka kidogo. Tunaenda kanisa la nne, sawa eh? Mtu wa nne alitokea mtu anaitwa Kolumba. Kolumba huyu alikuwa ni Mwingereza. Unaaminika kati ya mwaka 606 mpaka mwaka 1520 ujumbe wake ukaishia hapa. Sawa eh? Mtu wa tano akainuka Martin Luther. Martin nani? Luther. Martin Luther ujumbe wake unaaminika kuanzia mwaka 1520 Mpaka mwaka 1750. Ujumbe wake ukaishia hapo. Mungu akatuma mjumbe wa sita anaitwa John Wesley. John Wesley. Ujumbe wake unaaminika mwaka 1750 mpaka mwaka 1906 katika karne ya 20. Ujumbe wake ukaishia hapo. Baada ya hapo ikainuka mjumbe wa saba katika nyakati ya saba. Niliwaambia nyakati ya saba ya kanisa Mungu atatuma vipindi vidogo viwili kuleta mahesabu ya saba katika Ufunuo, na nikawaambia kuna mtu anaitwa William Marion Branham alipotokea kama Elia awamu ya 4 wa kanisa. Sababu Elia awamu ya kwanza alikuwa Elia Mtishbi, wa pili alikuwa Elisha, wa tatu alikuwa Yohana Mbatizaji. Huyu alikuwa ni Elia awamu ya 4. Alipotokea na ujumbe wake unawapata watu wangapi? Saba. 7 na 4 ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. 4 na 7 utapata ngapi? 11. Siku haimaliziki na siku saa 11. Siku inamalizika na saa ngapi? 12. Kwa hiyo siku ya Bwana ilikuwa haijaisha. Haikuisha. Na lazima mzani huu ufanane na mzani wa Daudi na michoro ya mahesabu ya Daudi. Ndio maana nikamwambia ujumbe wa 8 Yesu anauleta leo kuelekea siku za mwisho. Niliwaambia mojawapo ya siku hizi Yesu ataleta mtu anaitwa Elia. Elia awamu ya ngapi? Elia awamu ya 5 atatokea duniani. Sijui ni wakati gani, lakini ninachojua mojawapo ya siku hizi atatokea Elia awamu ya 5. Ujumbe wake Elia awamu ya 5. Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Ujumbe wake ni ujumbe wa kumaliza wakati. Kumaliza nini? Wakati, na lazima kanisa liondoke. Sasa hapa ndio point. Wakati ujumbe wa 8 unainuka, utapata 8 kwa ngapi? Ni lazima Israeli wapaswe kuwa kwenye taifa lao kama ilivyotokea wakati wa Daudi. Na ndio maana nikamwambia wakati Branham anahubiri Injili, Branham yule Elia awamu ya 4 au mjumbe wa 7 wa kanisa. Unapata vizuri? Branham ujumbe wake alianza kuhubiri mwaka 1933. Ukakoma mwaka 1960 na ngapi? Alitumia miaka 33 tu kuhubiri Injili. Unapata vizuri hapo? Ujumbe wake uliko akiwa hapa kwenye mahubiri yake, katikati, wastani wa katikati, Israeli wakarudi nchini mwao mwaka 1940 ngapi? 46. Watu wengi wanapata vizuri. Lakini makao makuu yake yalikuwa wapi? Israeli wakati huo makao makuu yako Tel Aviv, hayakuwa Yerusalemu. Hakuna ukombozi unaweza kufanyika saa 11 na hakuna ukombozi unaweza kufanyika wakati Israeli makao makuu yako Tel Aviv. Hakuna unyakuo wa kanisa. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana wale wanaamini juu ya ujumbe wa Branham lazima wajiulize katika mahesabu ya kiroho kwamba muda ulikuwa haujaisha. Kulikuwa na risali moja iliyobakia, kulikuwa na ujumbe umesalia duniani, na ujumbe huu wa mwisho ni ujumbe wa 8. Ili ukijumlisha 8 na 4 ileta 12, na 12 siku inakuwa fani imeisha, na lazima unyakuwa kanisa utoke. Wakati Israeli, sisi niliwaambia sisi watu wa mataifa ni Israeli wa kiroho, tukiwa na namba 12, Waebrania wanatakiwa wao nchini mwao na makao makuu yao yawe Yerusalemu. Sasa kutoka mwaka 1946, mwaka 1948 Umoja wa Mataifa wakaitambua Israeli kuwa taifa. Kutoka mwaka 1948 mpaka mwaka 2018 Israeli wakahamisha makao makuu kutoka Tel Aviv kuwa wapi? Chini ya Yerusalemu. Ndiko sasa lazima leo ujumbe wa mwisho utoke. Sasa makao makuu tayari yametangazwa, ambako ndiko Yesu anaenda fanya, anaenda kutawala pamoja na bibi harusi. Ndio maana nikamwambia ujumbe wetu wa siku za mwisho ni ujumbe wa kumtia mafuta Yesu. Waebrania wanaotangaza ufalme kwa njia ya maumbo, sisi tunamtangaza mfalme ambaye ni Yesu, Mungu mmoja. Leo mnanielewa vizuri? Mnanielewa hapa? Twende vizuri sasa. Fungua nyingine. Kama tulipata katika mahesabu. Sasa nikawaambia, kama mnakumbuka vizuri, niliwaambia katika mahesabu ya kiroho kwamba Waebrania waliporudi nchini mwao wakaweka makao makuu Tel Aviv mwaka 1946, mwaka 1948 wakatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kutoka mwaka 1948 mpaka 2010 na ngapi?
Unapata miaka mingapi? Miaka 70. Twende vizuri hapo ulielewe. Niliwaambia hivi kibibilia. Sawa eh? Kuna namba 1 mpaka ngapi? 9. 1 mpaka ngapi? Na 9 kibibilia tunaita kenda. Kenda maana yake ni mwisho. Lazima hii namba irudi ianze na 10 ni namba 1. Kinabii. 10 is 1. Nipata vizuri. Sasa ukichukua 10 is 1, weka hapa 10, sawa? Is equal to what? 7 1. Mnapata vizuri hapa? Hawajanipata bado. Vikunje. Wali miaka 70 ilitumika Israel kuhamisha makao yao kutoka Tel Aviv. Bwana akaniambia hivi, Tel Aviv ya Agano Jipya hii la Israel hii, Tel Aviv yao ni sawa sawa na Hebron ya Daudi. Hebron alitawala miaka mingapi? 7, alafu akatoka kwenye 7 Hebron akaenda 33 wapi? Yerusalemu. Umenipata vizuri? Kama hivyo, kwa sababu Mungu hatoki kwenye wazo lake katika michoro. Na hiyo ndio sifa pekee ya Yesu Kristo. Huwa habadiliki kwenye wazo lake. Hata kama dunia itakuwaje, atarudi kwenye mtazamo wake ule ule wa wazo lake tokea mwanzo. Sasa nikamwambia 70 kibiblia namba 1 mpaka 9. 9 hii ni kenda. Kenda ni mwisho. Kutoka 9 lazima iwe 1. 10 is 1. Chukua 10, 20, 30 utapata ngapi? Uone 1, 2, 3 mpaka 100. Ambapo 100 ni 10. Mnapata vizuri hapa katika mafungu. Sasa unachukua 7 10 divide by 10 is equal to 7 1. Kwa hiyo 7 na 7 chini ya 1 ni sawa sana 70 chini ya ngapi? Chini ya 10, ni namba ile ile. Unapata vizuri hapo. Kwa hiyo kwa mahesabu mengine Waebrania walitumia muda wa namba 7, sawa? Kutoka Tel Aviv kuja mjini Yerusalemu. Leo tunapoongea 2018, Waebrania makao makuu yako Yerusalemu, lazima ujumbe wa 8 uachiliwe. Kwa sababu ujumbe wa 8 tunamtia Yesu mafuta kuwa mfalme. Sasa nataka tulete mahesabu. Fungua nyingine hapo. Hii ni prophetic message. Niliwaambia jumbe hizi haziko kwenye rekodi yote ya dunia. Yesu anaziamua kuziachilia kwa ajili ya mahitaji ya bibi harusi. Sasa angalia hapa katika mahesabu ya kiroho. Sawa eh? Tel Aviv kwenda Yerusalem. Hebron kwenda wapi? Yerusalem. Hebron kwenda Yerusalem. Daudi akatumia miaka mingapi? 33 kutawala. Sasa tunataka kuona hii 33 ni nini? Ili tulete mahesabu. Niliwaambia hivi, bendera ya Israeli iko hivi. Kunja kidogo, yes, weka vizuri. Niliwaambia bendera ya Israeli unaweza kuichora hivi. Sawa eh? Hapo unaweka hivi. Hii ni blue na hii nini? Ni hii hapa. Hii ndio bendera ya Israeli. Njoo ndugu yangu. Hii ndio bendera ya nini? Ya Israeli. Na niliwaambia pasipo shaka yote, bendera hii iliinuliwa kwa mara ya kwanza miaka zaidi ya 3000 iliyopita na nabii mashuhuri, nabii mfalme Daudi ndiye aliyeleta ufunuo wa bendera hii kutoka kwenye ono la Bwana. Watu wengi wananipata vizuri. Ni wastani wa miaka 3000 iliyopita bendera hii ilisimama mjini Yerusalemu. Daudi wakati anatoka Hebron, alipofika Yerusalemu, wakati anautengeneza ufalme wenye nguvu, akatengeneza bendera hii kwa njia ya ufunuo. Na bendera hii niliwaambia juu ni blue, chini ni hapa. Ni hapa. Juu ni nini? Juu ni blue, chini nini? Ni blue. Na hii ni sawa sana na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Ulipata vizuri? Ndio mahesabu ya hii hapa. Ndugu, fungua Mwanzo 1:3. Tusomee kidogo haraka tupate hizo pointi haraka tu. Ndio. Mwanzo 1:3. Mwanzo 1:3 ndio.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini?
Ikawa nuru. Hii bendera unaiona hapa. Unapata vizuri? Watu wengi mnaelewa? Shika vizuri. Hii bendera unaiona hapa. Sawa eh? Juu blue, chini nini? Blue. Anasema hivi, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Fungue Mwanzo 1:5 na 6, hebu tusomee.
Mungu akaiita ile nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Amina.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Mungu akasema, ndio, liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na bluu ya juu umeiona hiyo, na bluu ya chini. Ndiko Daudi alikoitolea bendera ya Israeli katika ufunuo huu. Alafu hiyo nyota unaiona hapo katikati, nyota hii ina pembe sita. Pembe ngapi? Ina pembe sita katika mahesabu ya kiroho yaliyofungwa kwa siri za kinabii. Aliyomepata vizuri hapo. Daudi anaileta kwa njia ya ufunuo roho. Umeipata hapo eh? Twende vizuri ili uweze kulipata. Sasa niliwaambia bendera hii ambayo yenye nyota katikati yenye pembe sita imetokana na pembe tatu mbili. Kunjua nyingine. Pembe tatu ngapi? Mbili. Yes. Imetokana na pembe tatu mbili. Pembe tatu ya kwanza hii hapa inatoka juu inakuja wapi? Chini. Na moja inatoka chini inatoka wapi? Inaenda wapi? Juu. Juu kuna tatu, kwa sababu ni 1 2 3. 1 2 ngapi? Chini kuna nini? Sasa chukua tatu ukisogeza na tatu utapata ngapi? Ni miaka 33 ya utawala wa Daudi akiwa mjini Yerusalemu. Aliuficha katika mahesabu kwenye bendera, akionyesha kwamba mfalme atatokea. Mwamba mashuhuri kwa mfano huu, mwamba atatokea Yesu. Twende taratibu tutalipata. Niliwaambia hivi 33 hii ukichukua tatu kujumlisha tatu utapata ngapi? Unapata namba ngapi? 6. Yes, twende taratibu. Fungua nyingine. Chukua nyingine tu. Twende haraka kidogo. Niliwaambia hivi, unafanya hivi. Angalia mahesabu yalivyo. Unachora blue. Umepata vizuri? Huku ni blue, chini nini? Hii iko hivi, nyota hii unaichora hivi, alafu unaumanisha na hii nyingine. Zinaumana katika, itatengeneza engo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ngapi? Umeona hii? Sita hii maana yake nini? Ni tatu kujumlisha ngapi? Tatu, yani tatu ya juu na tatu ya chini, ukijumlisha utapata namba ngapi? Sita. Wote mnaelewa wazee? Twende taratibu utalipata katika mahesabu. Ni Mungu alikuwa anatangaza siri zake kuelekea siku za mwisho kutoka kwenye lugha ya maumbo. Sasa angalia hapa. Niliwaambia Daudi alipotokea, yeye alikuwa na namba 8 kwa ngapi? Kwa 4. Sawa sawa na ngapi? 12. Akafuatwa na wazee wangapi? 12. 12 kujumlisha 12 unapata ngapi? 24. Watu wewe mnapata hizo? Usikunje, tulia, tulia. Kuna hesabu hapo nataka tusipate katika ufunuo wa Roho. Sawa? Ili muelewe hizi hesabu. Ulipata vizuri? Sasa angalia. Twende vizuri hapo ulipata. Umeona hapa katikati hapo? Hapa katikati. Umeona eh? Tunahesabu engo za ndani. Hapa kuna engo ya kwanza. Hapa engo ya ngapi? Ya pili. Hapa engo ya ngapi? Ya tatu. Hapa engo ya ngapi? Ya nne. Hapa engo ya ngapi? Ya tano. Na hapa engo ya ngapi? Ya sita. Twende vizuri. Kwa hapa ndani kuna engo ngapi? Kuna sita. Twende vizuri. Huyu ni Daudi, tunamchora Daudi katika mahesabu ya kiroho. Unapata vizuri? Tunamchora Daudi katika mahesabu ya nini? Ya kiroho, ili mtu aweze kulipata katika kanuni. Unapata vizuri? Twende taratibu tulielewa katika mahesabu. Sasa angalia. Unafanya hivi. Umeziona hizi engo hizi? Ni ngapi? Sita. Tunajumlisha na Tunahesabu hii ni pembe tatu ya kwanza. Hii pembe tatu ya ngapi? Ya pili. Hii pembe tatu ya ngapi? Ya tatu. Hii pembe ngapi ya ngapi? Pembe tatu ya ngapi? Ya nne. Hii pembe tatu ya ngapi? Ya tano. Na hii pembe ngapi? Ya sita. Sasa chukua 6 mara 3 utapata ngapi? 18. 18 jumlisha na 6 unapata ngapi? 24. Uone wazee 24 walizungukwa hapo kwenye hii nyota. Nyota hii ilizungukwa na wazee 20, hapa katikati kakaa Yesu peke yake. Ni Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ngapi? Sura ya 4. Hapa tunazungumzia hii nyota tu yenyewe hii, ili ulipate. Kumbuka hii wakati hii imezungukwa hii. Hii nyota hii hapa katikati ina 3 kwa ina 33 kutaja mwaka. Mwaka Bwana uliokubaliwa. Wateule mnaelewa? Na hii 33 ndio ile ambayo Daudi anatoka Hebron anaenda 33 Yerusalemu. Ndio maana nikamwambia kabisa, ujumbe wa Branham wakati unatoka ulikuwa ni ujumbe wa saa 11. 7 kujumlisha 4 11. Wakati huu makao makuu ya Israeli, ya makao makuu ya muda yalikuwa Tel Aviv. Hakuna ukombozi. Ukombozi ni lazima makao makuu yao Yerusalemu, ndiko Yesu aachie ujumbe wa siku za mwisho ambao utaleta mahesabu yote kuelekea siku za mwisho kabla hujakuwa kanisa. Wateule mnaelewa vizuri hapa? Umelipata hilo? Umelielewa hilo? Umelipata vizuri katika mahesabu ya kiroho? Sasa tunakuja hapa, fungua nyingine ili tulipate katika mahesabu ya kiroho, ili usipitwe. Usipitwe. Sasa inakuwa hivi, Daudi ana watu 12 kujumlisha ngapi? Pale katikati kakaa mwamba mmoja kazungukwa na 12 kwa 10 na wazee ngapi? 24. Bila shaka yote ni Yesu. Na hii ni Ufunuo sura 4. Bila shaka ni Yesu. Na niliwaambia Daudi ulikuwa ni mchoro wa maumbo kumchora Kristo. Ndio maana niliwaambia leo watu wa mataifa hawana rekodi yote kibiblia. Hakuna ushahidi wowote wa kibiblia manabii waliona miungu watatu. Hakuna mahali kokote katika historia ya Biblia. Yohana anatoka kisiwa cha Patmo. Patmos nilikwambia ni Ugiriki ya sasa. Anatoka kwenye ardhi ya mataifa, anapelekwa mbinguni kwenye Ufunuo sura 4. Anasema alimuona mmoja ameketi, kiti cha enzi kimoja kikawekwa na mmoja akaketi. Ezekiel anachukuliwa kwenye maono, anamuona Yesu ameshuka na vile viumbe vyake vinne. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Anaonekana mmoja ameketi. Musa akiwa kwenye kilele cha mlima Horeb, umbali wa mita 2282 pale juu kileleni, anamuona mwamba mmoja. Alafu Mungu anamwambia hivi unavyoniona hapa na hivi vyote unavyoviona na maono yote kayafanya kama ali. Musa alivyoshuka kwenye ile hema alitengeneza vitu vitatu. Patakatifu patakatifu akaweka kiti kimoja. Hesabu sura ya pili, Musa anawapanga Waebrania kwenye pande ngapi? Unauweka mraba, aliweka makabila matatu matatu matatu. Ni siri ya ufalme. Yesu anatokea, anazungukwa mitume watatu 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 12. Ni hesabu zile za ufalme. Wateule mnanielewa vizuri hapa? Usipitwe, ulielewe hapa. Usipitwe likupate. Sasa niliwaambia hivi, fungua nyingine. Niliwaambia hivi, Biblia ni siri za kinabii. Ni Mungu alificha siri zake katika michoro. Ukienda kwa akili zako huwezi kulipata, lazima liwe limefunuliwa na Roho. Niliwaambia hivi, ukisoma Agano la Kale, Agano nini? Agano la Kale ambao niliwaambia ni agano la maumbo. Agano la Kale lina 3 kwa 4. Lina ngapi? 3 kwa 4. Ukisoma Agano Jipya, agano nini? Agano na lenyewe lina 3. Ni siri za ufalme zilificha mahesabu haya. Kuna 3 kwa 4, kuna 3 kwa 4. Ili 3 kwa 3 upate 30 na ngapi? 4 kwa 4 ilete ngapi? Na 8 kwa 4 upate ngapi? 12. Twende vizuri tutalipata hili. Fungua hili. Sasa tunataka kuiona Agano la Kale lina 3, Agano Jipya 3. Au tutachukua Agano la Kale lina 4 kwa Agano Jipya 4. Tulete haya mahesabu afu uone mahesabu ya Roho Bwana anavyoyafunua kuelekea kwenye ufunuo wa mraba Yesu kabla ya kuja kwa Yesu.
Tuanze na Agano la Kale. Fungua Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na Kutoka 3:15. Hebu tusome haraka ndugu yetu. Inasemaje?
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Mimi ni Mungu wa baba zako. Wakataja watu mashuhuri watatu. Ibrahim 2, Isaka 3, nani? Yakobo. Umelipata hizo? Wanatheolojia ndio wakaangukia hapa. Hapa unapata namba 1, 2 ngapi? Utapata 3 ya maumbo. Twende Agano Jipya. Fungua Mathayo 28:19. Ndio upotofu wa Ibilisi alipopenyesha ndani ya makanisa ya mataifa. Fungua hapo. Tunaenda Agano Jipya wateule wa Bwana ili tulipate katika mahesabu. Yes, fungua Mathayo 28:19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yesu anasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba. Biblia haikusema na la Mwana, unaongeza andiko. Biblia haikusema kwa jina la Baba na la. Hizi ni prophetic language. Wanatheolojia waliojaa akili ya kufaulu physics na chemistry, kufaulu theolojia na kupata vyeti vya diploma na certificate na bachelor na masters na PhD, wakaangukia hapo. Mwaka wa 325 wakamfanya Mungu wa Waebrania wao kitu ambacho Yesu hakuzungumza kitu hicho. Yesu alikuwa anatembea kwenye michoro ya ufunuo. Akasema hivi, basi mkawabatize kwa jina nani? Weka hapa Baba na weka hapa Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio hapa watu wanasema leo tunakubatiza kwa jina la Baba na jina la Mungu Baba na Mungu. Hakuna Biblia yoyote ya Kiebrania iliwahi kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Andiko hilo halipo. Bila shaka ni Ibilisi alipenya katikati. Yesu akasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na. Hakusema kwa jina la Baba na la Mwana. Mbinguni hakuna jina la Baba na la Mwana na la Roho. Mbinguni liko jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Mnapata vizuri hapa? Yesu alikuwa anarejea kwenye Agano la Kale. Rudi tu katika mahesabu. Baba katika michoro ya kimaumbo, baba wa imani ni nani? Ni Ibrahim. Ulitakiwa kurudi kwa Ibrahim. Baba manake ni imani ya Ibrahim. Mwana wa Ibrahim alikuwa ni nani? Isaka. Isaka alipata nini? Isaka alisamehewa dhambi. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka 14. Kondoo akachukua nafasi. Mwana manake ni msamaha wa dhambi. Roho Mtakatifu nini? Rudi kwa habari ya Yakobo. Yakobo anabadilishiwa jina. Mwanzo sura 34. Amini Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30. Yakobo anabadilishiwa jina. Mungu anamwambia sasa hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa nini? Israel, maana yake ni uzima. Yakobo mwenyewe anathibitisha, anasema kwa sababu nilionana na Mungu uso kwa uso. Eneo lile akaita nini? Penueli. Kwa nini nilionana na Mungu? Yesu anaelezea michoro ya ukombozi ili kuleta mizania kutoka kwenye mchoro wa mahesabu wa Agano la Kale kuleta katika ufunuo wa Roho. Ndio maana ukisoma Biblia yako yote, baada ya agizo la Mathayo 24:19, nitafutie mtume nani aliyewahi kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Fungua Matendo 2 mstari wa 38. Matendo 2:38 inasemaje? Tupate hizi mahesabu ili watu waelewe bendera ya Israeli. Bendera ya Israeli imebeba hii hesabu. Ndio.
Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Umeona kuna jina la Baba, Mwana na Roho? Eh? Umeliona liko hapo? Petro alichofanya alirejea mahesabu haya. Akasema tubuni. Kwa nini imani ileta to? Mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Kwa nini mwana huyu Isaka alisamehewa nini? Dhambi kwa njia ya michoro. Alafu mtapokea Roho Mtakatifu. Kwa nini Yakobo alibadilishwa jina? Ndio maana leo wewe unabadilishwaje jina? Unapomwamini Yesu unatolewa kwenye mifumo ya ulimwengu, unarejeshwa ndani ya mwili wa Kristo, na jina lako linabadilishwa katika ulimwengu wa roho, kama vile ilivyokuwa wakati wa Yakobo. Ni mahesabu ya kiroho. Chukua tatu ya Agano la Kale na tatu ya Agano Jipya, jumlisha katikati, unapata ngapi? 6. Ukizisogeza unapata ngapi? 33. Na namba 6 ni namba ya uwepo wa ulimwengu huu. Twende taratibu lipate. Ni mahesabu ya kiroho yalifichwa. 33 Yesu aliwaambia nakamilisha na namba hizi, ndiyo namba ya utawala wa miaka 1000 unaokuja, ambao mimi nitakuwa mfalme. Ndio maana Petro anawaambia mkabatize kwa hilo jina la mwamba mashuhuri Yesu, Mungu wa zama zote. Nazungumza habari za Yesu. Twende, utapata mahesabu ya kiroho. Ndio maana kwambia haya yatokani na akili nyingi, yanatokana na ufunuo. Ni Yesu alinipa mahesabu. Wakati ujumbe huu unauandika, aliuleta katika mahesabu yake mwenyewe. Lilikuwa linakuja ono, afa ananipa mahesabu. Hii tunaileta hapa ili uione kwamba wanatheolojia wa ulimwengu walidanganya, walifanya mpotofu, walimfanya Mungu wa Waebrania kuwa watatu. Yohana anamuona moja wa Agano Jipya, Ezekiel anamuona moja. Ulipata vizuri hapo? Musa anamuona juu ya kilele kule, alafu anashuka anawaambia, jisikilizeni, mwamba mashuhuri yuko mo. Anawaambia, enyi Israeli, Mungu Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mo. Akatengeneza kile kiti cha rehema akaweka pale, alafu akaweka namba 3, akaweka uwanda wa nje, akaweka patakatifu wa kawaida na patakatifu patakatifu, akaweka namba 3, akamwambia atakuja kwa formula hii. Yesu anakuja kwa Baba, Baba ni imani, uwanda wa nje ni imani, patakatifu wa kawaida ni msamaha dhambi, patakatifu patakatifu uzima. Kumwona Yesu ambaye ni peke yake kule ndani kabisa, kwa njia ya ufunuo wa Roho, kutoka kwenye lugha ya Mungu kuja kwenye ufunuo ni kuleta mahesabu yale yale ambayo tunazungumza habari za Yesu. Sasa na waoje leo wanatheolojia wa dunia, miungu watatu walitoa wapi? Wanionyeshe andiko lipi? Tena wanasema Mungu Baba, tena wameongeza na maandiko, wanasema kule mbinguni Baba kakaa katikati, Yesu kakaa mkono wa nini? Wa kuume, alafu Roho Mtakatifu. Hakuna andiko linasema Roho Mtakatifu ameketi mkono wa nini? Wa kushoto. Hakuna andiko hilo. Andiko linasema Yesu alipomaliza huduma yake akaenda akaketi mkono wa kuume, sawa? Mkono wa kuume maana yake ni mamlaka. Ukiweka mahesabu kwamba kuna kiti alafu kuna huku mkono wa kuume, umekwenda na hizi ni prophetic language. Ukiingia kwenye chuo cha manabii, kila andiko lina tafsiri yake. Kwa sababu Biblia sio kitabu cha historia. Biblia is a prophetic book. Ni kitabu kilichoandikwa kwa siri za kinabii. Lazima ufuate zile kanuni. Kwa nini Mungu alizileta mahesabu haya? Sasa watu wakasema mkono wa kuume, basi Yesu akaenda akaketi mkono wa kuume. Muulize mtu mkono wa kuume maana yake nini? Ni mamlaka, uwezo wa Mungu. Sasa Mungu wakati wote kwenye Agano la Kale alichora mamlaka yake kuifananisha na mkono wa kuume. Ulitakiwa urudi Yesu Biblia inaposema Yesu akaenda kuketi mkono wa kuume. Paulo anaandika. Mlipata vizuri hapa? Petro anarejea jambo hili lile. Ulitakiwa urudi kwenye Agano la Kale, mkono wa kuume maana yake ni mamlaka ya Mungu kutoka michoro Agano la Kale kwenye lugha ya maumbo. Nazungumza habari za Yesu mashuhuri, Mungu mashuhuri wa zama zote. Yeye ndiye aliyempa Daudi kanuni hii ya mahesabu ya ile bendera ile. Ndio maana akaniambia leo na uachilia ujumbe wa 8 utakuwa nitawaza mimi kuwa mfalme wewe. Umeelewa? Wa bibi harusi. Na hapa ndiko tangazo la ufalme la unyakuo wa kanisa utatokea. Bila shaka yote unyakuo utafanya. Fungua nyingine tumalizie. Sasa tumetoka 3 kwa 3. Tumepata 30 ngapi? 33. 3 kujumlisha 3 tumepata ngapi? 6. Sawa? Na nikamwambia namba 6 ni namba ya dunia. Namba ni? Namba ya dunia. Hii ni sawa sawa na kusema hivi, ukichukua ile pembe 3 ya kwanza, ukiimeza na ile ya pili, Zikaumana, utapata pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ngapi? Hii namba 6 ni namba ya dunia, namba ya uwepo wa ulimwengu huu, namba ya uwepo wa dunia hii na ulimwengu uliopo sasa. Kwa nini? Kutoka Adam, kutoka nani? Mpaka wakati wa Nuhu ilipita miaka 2000. Elfu ngapi? Kutoka Nuhu mpaka wakati wa Kristo ilipita miaka mingapi? 2000. Kutoka Kristo mpaka hivi leo inapita miaka ngapi? Chukua 2000 kujumlisha 2000 kujumlisha 2000 utapata ngapi? 6000. Si unaelewa hiyo? Biblia inasema Mungu alifanya kazi muda wa siku 6, siku ya 7 akafanya akastarehe. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 31. Alifanya kazi siku 6. Mwanzo sura ya pili mstari wa pili akasema siku ya 7 Mungu afanye akastarehe. Sasa twende mahesabu uelewe namba 33 ilitoka wapi. Umefuata vizuri hapo? Sasa tunachukua hii miaka 6000 kutoka wakati wa Adamu mpaka sasa ni miaka 6000. Fungua waraka wa pili wa Petro. Petro 2:3-8. Hebu tusome ndugu yetu haraka kidogo. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 inasemaje?
Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Sasa unatakiwa ujue tu mahesabu ni yale yale. Twende vizuri. Anasema hivi, siku moja kwa Bwana ni sawa sawa na miaka mingapi? 1000. Kwa nini 1000 is equal to 1? Niliwaambia moja is 1, sawa? 10 ni moja. 100 ni mo? Twende taratibu. 1000 ni mo? Hivi mnanielewa? Ni prophetic message hii. Kwa Mungu anasema miaka 1000 ni siku moja na siku moja ni miaka 1000. Kwa nini? 1000 is 1. Mnanielewa vizuri hapo? Sasa chukua miaka 6000 gawanya kwa 1000 utapata siku ngapi? Hiyo ni siku moja mpaka ya 6. Mungu alitengeneza dunia akamuumba na mwanadamu. Ni sawa sawa kutoka pale Adam mpaka leo. Mungu alikuwa anatabiri kwa njia ya maumbo kwamba ulimwengu huu utadumu kwa muda wa miaka mingapi? 6000 katika lugha ya kiwango cha kidunia. Kwake yeye leo dunia inamaliza siku ngapi? Siku ya 6. Na ndio Yesu akaniambia ile bendera na ile nyota, kwa sababu lazima ujumbe wa mwisho wa kanisa unapoachiliwa, ilibidi kwanza ile bendera ya Israeli iwekwe Yerusalemu. Na ikiwa pale Yerusalemu, maana yake nini? Ina tatu na tatu, tatu ya chini, tatu ya juu. Umenipata vizuri? Tatu ya chini ni Agano la Kale, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Tatu ya juu, umenipata vizuri? Baba, Mwana na Roho. Ukizijumlisha utapata ngapi? 3 na 3 utapata 6. 6 Yesu alikuwa anaonyesha dunia, na leo anazungumza na mataifa ya ulimwengu. Bendera ya Israeli kuwepo pale Yerusalemu inatangaza kwamba dunia imefika mwisho, siku yake ya 6. Siku ya 7 lazima Yesu akatawale na bibi harusi, utawala wa miaka 1000, ambao siku ya 7 ni sawa sana na 1000. Ndio maana leo dunia inadanganya, wasomi wa ulimwengu wanadanganya, wanasema ulimwengu huu unaenda kwenye milenia mpya. Na waonya leo, hakuna milenia mpya kwenye maisha haya. Milenia mpya inayotajwa ni utawala wa miaka 1000 ambao Yesu atatawala na bibi harusi wake. Watu mnaelewa vizuri hapa? Mmeona hiyo 6? Ndio maana nawaonya pasipo shaka yoyote, kanisa halina budi litaondoka wakati wote, kwa sababu hakuna milenia mpya sasa. Milenia mpya ni ile ya utawala wa miaka 1000 ambayo bila shaka yote Yesu atakuwa ni mtawala. Na ndio maana nikawaambia wakati Israeli makao makuu yao yako Yerusalemu leo, bendera ya Daudi imesimama pale ikionya dunia, ikitengeneza 6 iko pale. Watu mnanipata vizuri? Wakati huo ulimwengu huu tunamaliza siku ya ngapi? Ya 6. Tunasubiri kuiendea siku ya 7. Na nawaonya leo watu wa mataifa, siku ya 7 ni ile miaka 33 ya Daudi kama mtawala mjini Yerusalemu. Yesu anatiwa mafuta leo, anaenda kutawala mjini Yerusalemu. Lakini watakao kwenda kwenye utawala ule Ni wale tu wanaoamini juu ya Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Wengine wote wataelekea kuzimu. Wateule mnaendelea vizuri hapa. Mmeona hiyo 33? Mmeipata hii? Sasa twende tumalizie, fungua nyingine. Twende taratibu, utaipata katika mahesabu ya kiroho. Nampenda Yesu sasa ni fundi wa maarifa. Wakati ananipa hizi hesabu, nilibaki nikidua, namwambia Mungu, haya mambo yanawezekanaje? Ananiambia ndio hivyo. Mimi nayajua mwisho tangu mwanzo. Siwezi kubadilika. Ndio maana nawaambia, ukiona hapa katikati kuna vitu vimejitokeza, mafundisho ya upotofu ambayo pale mwanzo yakwe, jua kabisa ibilisi amepenya hapo. Mungu habadiliki. Niliwaambia hivi, Mungu akiwa mwanzo wakati anachora hesabu ya mwanzo, ndio huwa anauchora mwisho. Wakati unahisi iko mwisho, wewe rudi wapi? Ndio maana Mungu akaniambia hivi, Bwana Yesu akaniambia hivi, ujumbe wa 8 wa kanisa ni ujumbe wa Musa. Kwa nini? Mahesabu yote ya maumbo ya Musa yatafunuliwa kuja kwenye ufunuo wa Roho. Hapo ndiko kanisa litaondoka. Na moja ya mahesabu hayo unaona tunatoa kwenye Agano la Kale, tunaleta kwenye Agano Jipya, tunaonyesha mzani ule namna unavyo balance. Alafu kazi yako wewe uamue kuchagua. Watu wamenifuata vizuri. Sasa niwaambia kuna 4 na kwa 4. Agano la Kale kuna 4 kwa 4, Agano Jipya lina 4 kwa 4. Umenifuata vizuri? Sasa tunakuja kwenye Agano la Kale. Chukua ndugu yangu, chukua Kutoka hiyo. Kutoka 3:6, 3:15, alafu chukua Isaya 38 mstari wa 5. Hebu nisomee. Kutoka 3:6, Kutoka 3:15 na kuna Isaya 38:5.
Basi waambie,
Ndio.
basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi.
No. Kutoka 3, Kutoka 3:6 na Kutoka 3:15.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele.
Nenda Isaya 38:5.
Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako.
Umeona hiyo? Kunja hapa sasa. Tunataka tupate ya mahesabu kidogo ya ufunuo, sawa? Niliwaambia kwenye Biblia Mungu mwenyewe alitaja majina manne kama reference zake. Wa kwanza anaitwa Ibrahim. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na Kutoka 3:15. Mungu mwenyewe anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa nini? Mungu wa Yakobo. Ni Mungu alisema. Watu mnapata vizuri? Isaya 38:5. Mungu mwenyewe anasema, anamwambia nenda, anamwambia Nabii Isaya, nenda kwa Hezekia. Hezekia wakati ule amepewa unabii kwamba atakufa, sawa? Baadaye alipoimba alilia toba mbele za Bwana, Mungu akaisikia ile toba, akamtuma tena Isaya akamwambia, rudi, nenda mwambie Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako nani? Daudi. Anaongezewa mtu wangapi? Kwa hiyo kulikuwa na mtu anaitwa Ibrahim, Isaka, Yakobo na wanne ni nani? Daudi. Hawa ni reference ya Mungu katika maandiko ya Kiebrania. Kwa nini? Mungu alikuwa anauchora ule mraba wa ufunuo ambao sasa unaweza kuuchora hapa hivi. Mkono wako wa kuume wa mraba. Sawa? Muandike Ibrahim. Hapa chini muandike Isaka. Hapa muandike Yakobo, na hapa juu mweke nani? Daudi.
Niliwaambia Ibrahim ni imani, Isaka ni msamaha, Yakobo ni uzima na Daudi ni mamlaka. Unaona mambo mangapi haya? Mambo manne. Wote mnaelewa vizuri hapa. Na haya mambo manne yanayochorwa katika mahesabu haya, Yesu mwenyewe aliyathibitisha. Maandiko yanasema pasipo shaka kwamba Yesu alijitambulisha kwa mambo haya. Haya mambo manne katika njia ya michoro, kuleta mahesabu kuelekea siku za mwisho. Wote mnaelewa vizuri. Yesu mwenyewe alifanya, tutayaona. Kwa unaona mraba huu unatolewa, ama huu mraba bila shaka kila upande utakuwa na ngapi? Na tatu. Hapa itakuwa na ngapi? Tatu. Na hapa ngapi? Tatu. Na hapa ngapi? Tatu mara nne utapata ngapi? 12. Ambayo ni namba mraba, namba ya taifa la Israeli. Mnanielewa vizuri hapo? Mnanielewa? Hii tunazungumza Agano la Kale. Twende Agano Jipya. Fungua Mathayo 28:19. Tunarudi mule mule. Alafu nitaonyesha mahesabu ya kiroho namna hesabu zake zilivyo. Mungu ni Mungu mashuhuri sana. Fungua Mathayo 28:19. Ndio ndugu.
Basi enenda ukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sikiliza hapa. Yesu anachora mchoro ule ule. Akataja Baba namba 1, namba 2 nani? Mwana, tatu nani? Roho Mtakatifu. Fungua Mathayo 13 mstari wa 33 na kuendelea. Hebu tusomee. Tunaunganisha Biblia, sawa? Biblia iliandikwa kwa zigzag. Ukiisoma kwa akili zako ulipati. Lazima hiyo ufunuo. Yesu kama anaenda mbele, ukihisi kama anaenda mbele mwenzako ndio anarudi. Wakati unahisi anarudi kumbe mwenzako ndio anafanya. Lazima mpishane, na alificha siri hizi kwa sababu alijua kulikuwa na kizazi cha Ibilisi. Ambao leo sasa wanaangukia. Walianza na ule mwaka 325, walikuja na mafundisho ya uongo, wakaweka miungu watatu, wakatoka kuongeza idadi ya vitabu vya Biblia, wakatoka kwenye idadi ya Biblia. Sasa hivi sasa wanajiandaa kuandaa Biblia nyingi nje ya Biblia ya Kiebrania. Ni uenda wazimu na ukichaa. Kwa nini walipotoka toka awali? Na Yesu aliniambia ujumbe wangu wa mwisho nitagonga kila falsafa, kila theolojia itaanguka. Fungua hiyo Mathayo 13. Anza mstari wa 33 ndugu.
Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisi.
Oh, sorry. 23:33. Sorry. Mathayo 23:33.
Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja kama watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amebarikiwa. Hapa Yesu alikuwa anatoa unabii wa Yerusalemu. Hii ilikuwa ni kwenye karne ya kwanza, sawa? Mwaka wa 70 Israeli wakavamiwa, wakapigwa na jemedari Tito wa Kiroma. Mwaka wa 135 Waebrania wakafukuzwa kwenye taifa lao. Taifa lile likafanyika kuwa magofu. Baadaye mataifa mengine yakahamia, Waajemi wakakimbilia pale, Wafilisti wakakimbilia pale. Umepata vizuri? Wana wa Amoni na wa Moabu ambao ni Jordan na sasa wengine wakakimbilia pale.
Leo wakafanyika watu pale, lakini Biblia ilisema katika siku za mwisho ni lazima Waebrania wangerudi nchini mwao. Kwa nini? Kwa sababu ukombozi wa watu wa mataifa hauwezi kutokea isipokuwa Israeli wao nchini mwao, na mahesabu yote yamechorwa ikae kama hii ilivyopangwa. Mlipata vizuri hapo? Sasa Yesu anawaambia Waebrania, mpaka siku hiyo mtakaposema ajaye kwa jina la Bwana. Sasa nisikilizeni hapo. Jina la Baba na Mwana na Roho, la nne na nani huyu? Bwana. Unapata majina mangapi hapo? Twende taratibu, utalipata tu katika mahesabu. Ni siri zilifichwa. Kwa jina la Baba na Mwana na unapata majina mangapi? Sasa haya sio majina ya watu, hizi ni kanuni za ufunuo, ni kii za kufungulia ufalme wa Yesu. Unapata nzuri? Kama Ibrahim, baba ni nani? Utakiwa urudi kwa Ibrahim. Mwana ni nani? Rudi kwa Isaka. Alicholewa nini? Wateule mnaelewa vizuri hapa. Roho Mtakatifu rudi kwa Yakobo. Bwana unarudi kwa nani? Kwa Daudi. Daudi, wafalme wa Israeli waliitwa Bwana kwa sababu walikuwa wanamtangaza Kristo kwa njia ya maumbo. Watu wangapi hao? Tukunja ndugu yangu, ulipata mahesabu haya. Umeona unachora tena ule mra? Baba unaweka hapa. Baba maana yake ni wa imani ya Ibrahim. Mwana weka hapa, sawa? Mwana Isaka, Isaka alipata msamaha, msamaha wa dhambi. Mlipata vizuri? Roho Mtakatifu weka hapa. Roho Mtakatifu ni uzima. Bwana weka. Daudi alitawala kama Bwana kwa njia ya maumbo kumtabiria. Vitu vingapi vimemzunguka Yesu? Na jina gani linatumika katikati hapa? Mlipata vizuri hapa? Kwa njia ya jina la Yesu litaleta imani. Kwa jina la Yesu litaleta msamaha. Kwa jina la Yesu Roho Mtakatifu ataingia ndani mwako. Kwa jina la Yesu, Yesu atakupa nini? Mamlaka ya kutoa pepo na kila aina udhia na magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Umeona Yesu anataja watu hapa. Hizi ni prophetic location kuleta mahesabu yale yale. Na hii ndio ile bendera ya Israeli. Nataka tumalizie hapo, funguo nyingine. Nataka tulione. Sasa niliwaambia, umeona tumechora ule mraba, sawa? Unafanya hivi. Unachora ule mraba wa kwanza huu hapa. Ibrahim, Isaka, Yakobo na Daudi. Alafu huku unachora tena nyingine. Umeona hivi? Huko ni Baba, Mwana, Roho na Bwana. Unaona nini hapa? Bila shaka utakiona kitabu kidogo kinachozungumzia agano la kale ambalo ni agano la maumbo kuja katika ufunuo ni wa Roho, agano jipya. Na huu ndio Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Yule malaika atakaposhuka atakuja na kitabu kidogo, ataleta haya mahesabu kuelekea siku za mwisho. Kutoka kwenye tafsiri ya maumbo kuja kwenye ufunuo ili kuleta mahesabu yote pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Utaelewa, mnaelewa vizuri? Na hiki kitabu unachokiona ndio bendera ya Israeli. Na huu mraba wa agano la kale kuja kwenye agano jipya ni Israeli. Ndio ile bendera ile. Sawa? Twende hapa tumalizie. Lazima tulimalize leo. Sasa inakuwaje hivi? Wateule nisikilizeni vizuri, sawa? Bendera ya Israeli niliwaambia kuna pembe tatu ya kwanza na pembe tatu ya ngapi? Ya pili. Si umeona hii? Sasa hii pembe tatu hizi, kunja mteule. Ni mahesabu ya kiroho wateule wa Mungu. Hizi pembe tatu mbili zimetokana na jambo hili. Chora mraba wako hapo. Umeona mraba? Umeona? Umeona mraba? Chora mraba wako hapo. Umeona? Kwani ukikata katikati unapata nini? Unapata pembe tatu ya kwanza na ngapi? Zigeuze hizi. Unapata nini? Ya kwanza inatoka chini, yaani ya pili inatoka chini, ya kwanza inatoka wapi? Kwa pembe tatu zile mbili zilizoumana, pale zimeficha mraba. Na huu mraba lazima uwe na pande nne. Na hizi pande nne lazima ziwe na wazee 10 na ngapi? 12 kutoka kwenye lugha ya Mungu kuja katika wazee 12 wa Agano Jipya, ambao utapata wazee ngapi? 24 katika mahesabu. Ni Mungu asema hivi. Ndio hiyo nyota iliyo katikati hapo. Ni huo mraba. Bwana aliniambia niuficha huu mpaka wakati wa mwisho. Na Bwana akamwambia ni mahubiri ambayo hutayapata kwenye rekodi yoyote ya dunia. Kwa sababu Yesu asema hivi. Kwa sababu ni siku za mwisho. Mungu awabariki, tutaendelea kulifafanua hilo katika siku ya kesho. Mungu awabariki sana.